Naje nyewe kama wachezaji na kuelekea mashindano ambayo mnakwenda kuyaanza hivi karibuni ya Ngao ya Jamii?
Prison tuko vizuri, tuko njema, tuko vizuri. Tuko timamu, mwalimu anatuandaa vizuri. Tumepata muda mzuri wa kujiandaa na timu na mwalimu, na kuna maingizo mapya kwenye timu na tumewapokea na tuko tayari kuwasaidia na wao pia wako tayari kuisaidia timu. So tunashukuru kwa kila kitu na tunaomba Mwenyezi Mungu atusimamie kadri tunaweza kuendelea mashindano yaliyoko mbele yetu.
Umesema kuna maingizo mapya, wewe kama captain unayaonaje?
Maingizo mazuri, kila mchezaji ni mzuri aliingia na ana hali ya kuisaidia timu na kuipambania timu. Kila tumezungumza nao na tumewambia changamoto za timu na wako tayari kukabiliana nazo.
Kuna baada ya hapa mechi za kirafiki amezungumza kocha, mtakwenda kucheza mechi ya Ngao ya Jamii pale Tanga dhidi ya Yanga. Kwa msimu uliopita hamkuwa na rekodi nzuri dhidi ya Young Africans. Mmejiandaa na lipi?
Tumejiandaa vizuri, yaliyopita yamepita, historia ina kila sababu ya kufutika. So hatuko tayari kuandika historia mbaya nyingine mbele yetu. So tuko tayari na tuko tayari kwa ajili yao. Tuna mechi zetu, michezo miwili mbele hapa, friend match tutajiandaa na tunaamini tutaenda kupambana nao vizuri.
Ukiwa kama mchezaji kinara ambaye kiongozi pia wa kambini pale, mara nyingi mnakuwa mnazungumza kitu gani hasa kuelekea msimu ujao?
Tunaambiana malengo ya timu. Kila mtu lazima focus kuangalia anaacha kitu gani ili waache kitu, lazima waache alama kwenye timu na alama zenyewe lazima upigane kikombe, na ukiacha kikombe kwenye timu watu watakukumbuka. So tunaambiana tu push kila mmoja kwa nafasi yake na tusaidiane kama timu ili tuweze kufikia malengo.
Ukiangalia Azam na vilabu vingine unaona kabisa Azam ina nafasi ya kuwa kufika kwenye nafasi za juu kwenye msimu ujao hata kuwa mabingwa.
Bila shaka tuna kikosi kipana, tuna kikosi kizuri na tuko tayari kupambana kwa msimu huu na inshallah na imani hatutoka patupu.
Unawaahidi nini mashabiki wa Azam?
Waendelee kusema na sisi, sisi ndio timu yao na wao ndio mashabiki wetu. Kwa hali yote tuwe chini tuwe juu, wanapaswa kutusupport. So tunawakaribisha waje kutusupport.
Hili pengine linaweza likawa nje ile kuondoka kwa Bruce Ambrose Kangwa. Tulikuwa tukizungumza hapa ukasema kwamba inabidi utafute mwingine wa kubondi naye ile style ya inaitwaje kwanza ile style?
Sijui hata niite jina gani, but ni kitu ambacho tulitengeneza mimi na Bruce Kangwa sababu tulikuwa marafiki, alikuwa kaka yangu, ni mtu ambaye namheshimu sana, alikuwa mmoja wa marafiki zangu kwenye timu. So kaondoka yeye na miss sana kwa sababu sijaona mpaka saizi mtu wa kucheza naye style ile, sioni kama mtu anaweza pia.
Kila mtu ukimfundisha aelewe.
Wote aelewe.
Unatamani angeendelea kuitumikia klabu ya Azam?
Sana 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 tamani angeendelea kutumia nafasi hii kuendelea kuitumikia timu yetu, lakini ndo maisha. Wewe pia uko hapa, kuna siku utakuwepo hapo, so ndo maisha.
Bajana alikuwa anahusishwa sana kujiunga na klabu ya Simba. Ni kweli walikuja kuweka ofa mezani?
Simba ashapita, sasa hizi nimesha saini na Azam, nao ni kwa Azam. Yalopita amepita.
Si ndwele.
Yeah.
Tuifanye ile, tumalize nayo.
Tumalize nayo.